This is the time. Kila mtu asimame. Na kama kuna vyama, hata hapa tuna chama yetu, watu waungane, then they do coalition. Kama si namna hiyo, there is no way msidanganywe njia ingine ya kufanya. And I think that is the focus ile tunahitaji tukue naye. Na hii serikali ya kusema sasa kuliko kuunganisha watu ni fitina, ni vita. Na inajua sasa ODM inaelekea ile kiti inapigania sana ni kiti ya Murkomen. Hapo ndio sasa wanaelekea wote, wanataka hiyo kiti ya Murkomen. Let me tell you, President, I'm advising you take it or leave it. Hiyo kiti ukipeana, upeane hiyo kiti kwa ODM, tomorrow you are out, because even outside they are saying they are not waiting, hawangoji at 2027, wanasema by next year they will fix you. Kuangalia future yao kwa uongozi wa serikali. Na unajua Uganda, they also has a problem, but he said that as a sincere person before the Museveni. Sasa hiyo natoka huko naona hapa inakuja. Faruku naona hapa anasimama kutukana former president. Faruku, unataka kuleta ukabila gani kati ya Wakalenjin na Wakikuyu? Uhuru alimaliza term yake, leave him alone. Wachane yeye. But he also there is somewhere where he come from. Anatoka Central. Wachane na yeye, mpe heshima yake. Mnaanza kutukana yeye. Mnaanza kutukana yeye. Niliona Osoro. Osoro naye ni kama ile sijui tulikuwa naita ile kehe bado tairi ya zamani. Somebody can circumcises. Hajatairi, sijui tuite nini. Ya. Ya, ilienda. Iko serikali ilienda. Serikali ilienda nini? Wewe Kisiwa ameenda wote umewachwa peke yako ukirukaruka kama nini? Kama mbweha. Lugha yako haiwezi kusaidia Ruto. Lugha yako Faruku haiwezi saidia Ruto. It cannot help at all. Msiingize mambo katikati ya watu ya milima na watu wa Central, vita ya matusi. Kila mtu akisimama ni kupiga Uhuru. He has freedom to talk. Hako na democracy ya kuongea. Mnaogopa ya nini akiongea vile anaongea? Leave him alone. Don't attack people in that manner. Farouk, don't. Hiyo mambo tabia huko naye ni tabia mbovu kabisa hiyo unafanya. Na mimi nawauliza, you don't know about tomorrow. Hakuna mtu anajua mambo ya kesho. Hiyo mdomo itakuwa inyamaza na mtaona mambo itaweza kuwa mambo mengine tofauti. So let's respect each other. Na muweze kujipanga. Hamutajipanga kwa kutusi watu. Kina Osoro, Kimani Ichung'wah, hanjui mambo ingine. Kimani Ichung'wah kama hajatukana Uhuru na atukane Gachagua, hajafanya siasa. Those two lazima afanye hiyo ndio aonekane amefanya siasa. I think that is too much of childish. We Kimani ukipanguzwa huko nyuma matako, Uhuru bado alikuwa ni mtu mzima kwa uongozi. Bado alikuwa anaongoza. Sasa wamegrab kila kitu yote na kunyang'anya wale wengine vitu yao yote ile wamenyang'anya. Sasa unaona wewe is like you are going to heaven. Take care of the history. Na mimi nauliza Rais Ruto, why don't you go in history? History haidanganyanagi. Hii watu waliingia hawakuwezana na Kenyatta. Hii watu waliingia hawakuwezana na Moi. Hii watu waliingia hawakuwezana na Kibaki. Hii watu waliingia hawakuwezana na Uhuru. Sasa wewe ndio utawaweza kweli wewe? Lakini kama umechoka, that's okay. Lazima utafute njia ile ya kupitia, ile unaona ni mzuri ni njia gani. Na una mambo mengi ya kusort out. Mimi naona iko vita katikati ya Kipsigis. Mimi naona watu wa Baringo nao wameleta shida. These are the things. Mambo Narok iko shida. Mambo hapa kwetu Nakuru, Mataito D nini iko shida. There are better things we can sort out. Na kama ungejua hii mambo, haungeleta hii vita ya mambo ya impeachment, kwa sababu hii yote ndio imeletea sisi shida hii yote. Na nilikwambia na nimezungumza na nimesema hii. Watu wale ulianza naye ambaye ataweza kuadvise wewe. Hata saa ingine mimi nashindwa. Kwani mtu akisalimiana na Raila kuna kuaga uganga ama ni uchawi? Because tuliona Uhuru alifanya akatapatapa kidogo. Sasa tunaona Ruto ameanzana mapema, ameanza shida. Ni kama hajielewi saa zingine, ni kama Amepoteza direction. Ni uganga ama nini inakuwaga hapo? Inaonekana sasa hata akienda pale lazima atafute lile watembee na yeye. What is the problem? Kenyans gave you vote. Uongoze. Na mimi najua mtu kama Raila Odinga anafikiria hata Wakikuyu hawana presidential candidate. Sasa na wamekasirika. Sasa anaona ataweza ingia huko ajanganye ili awaambie atatoa Kasongo wampe yeye kura. Kikuyu knows you very well. Wanajua mtu kama ni mbweha ni mbweha. People knows you very well. So don't think that way. But also I see Matiang'i amekuwa huko, Wakisii wote wanaungana naye mkono, which is okay. Hiyo ni region hiyo na ni wakabila wa Kisii, which is okay. And they were born and they were put in Kisii. I have no problem with that. Ukiangalia pandi Kalonzo wako huko, ako na Wakamba yake, which is true. Wamasai wako na leadership yao. Ukienda Nyanza wako na leadership yao. Ukienda Bungoma wako na leadership yao. Ukienda Kakamega wako na region yao. Natembeya anasema ni siku ya Waluhya kushikana sasa. Mimi nauliza, and I want to advise Kikuyus kwa milima. Hii mambo mnapanga ya kuokota watu na kuambia waende kwa chama moja na nini na nini, it will not help us kwa sababu mnataka mchukue watu mpeleke, alafu nyinyi mtakuwa brokers katikati ya milima na pahali mtapeleka kura. The only the choice you Kikuyu have, and I will tell you, remember me one of these days, tusirudie makosa. Makosa huitwa makosa ikifanywa mara ya pili. Watu ya milima, you must have a presidential candidate so that you can be able to discuss with the others. You can be able to negotiate. Lakini kuchukuliwa mpelekwa kwa kabila ingine, mpelekwa kwa region ingine, let me tell you, you are going to suffer. Because the first thing itaanza kwa historia. Nyinyi mmekuwa kwa serikali miaka ngapi? Na hii nasema hata Wakalenjin wasikie. Kalenjin naye mtaambiwa mmekuwa kwa serikali miaka ngapi? Hiyo watu mnafikiria mpelekee kura, eh? Wakiwa ni watu ambaye ni region ya fitina. Kazi yao itakuwa ni mambo mbili, kupiga Mkikuyu na kupiga Mkalenjin. Hata nyinyi mmekaa kwa serikali sana. This will be the agenda na haitatusaidia, itakuwa ni shida. Nyinyi watu wa milima, have a presidential candidate. Hata kama ni mtu hana macho, hata kama ni mtu hana mkono, kwa sababu hamuna presidential candidate. Lakini kuambiwa mkue pamoja, mkue chama moja, mtapelekwa kwa organization nyingine ama kwa coalition nyingine, let me tell you, after that coalition you will not be able to benefit or secure yourself, kusecure mashamba yenu, kusecure protection ya wafanyikazi ya civil servant wale mko naye, it will be a big problem. But if you have a presidential candidate, you put your vote together, you can be able to negotiate. Kwa sababu you'll be having vote, you'll be having members of parliament, kwa parliament mtakuwa na wale wengine, lakini mtego hii mnawekwa, mkuwe kapu moja, mkuwe chini ya mtu mmoja, na hatuna presidential candidate, hata mtapelekwa pahali. Have your party, have presidential candidate, then negotiation must be there ya coalition. I don't fight with the other parties. Mtafanya vyama ingine zote zipotee na zitakuwa against nyinyi. Don't go in that direction. You must have a presidential candidate. Hiyo ndio nimeona. Na muwe na chama yenu. So ndio kura yenu mkiweka pamoja. Can you imagine mlipea Ruto 47.4%. Raila Odinga mkampea 13%. Sasa hiyo kura yote 60 60.4 na hatukutokea wote kupiga kura. Mnataka kubebwa na broker mpeleka wapi? Mnapeleka wapi hiyo kura? Tutakuwa na kura tukizungumza, tunaenda kutafuta broker Central, tunaambia saidieni, sisi tuko na shida, alafu nao wanatuambia tutaangalia vile tutaenda kuta wale wako kwa serikali vile watawafanyia. This is the time kila mtu asimame, na kama kuna vyama, hata hapa tuna chama yetu, watu waungane, then they do coalition. Kama si namna hiyo, there is no way msidanganywe njia ingine ya kufanya, and I think that is the focus ile tunahitaji tukue naye. Na hii serikali ya kusema sasa kuliko kuunganisha watu ni fitina, ni vita, na inajua sasa ODM inaelekea ile kiti inapigania sana ni kiti ya Murkomen. Hapo ndio sasa wanaelekea wote, wanataka hiyo kiti ya Murkomen. Let me tell you, President, I'm advising you, take it or leave it. Hiyo kiti ukipeana, upeane hiyo kiti kwa ODM, tomorrow You are out. Because even outside they are saying they are not waiting. Hawangoji at the 2027, wanasema by next year they will fix you. So hiyo kitu ukipeana, that's gone. Nasikia wengine wanapiga Omoro, the PS, a good guy. A very good guy, Omoro. It's a very good PS. Hana maneno, anafanya mambo mazuri na anazungumza mambo mazuri sana, hana maneno hiyo kijana. Sasa naona wote wanataka kuamribu waseme Omoro atolewe na hiyo kiti ya minister wapewe hawa. It's okay. Mtu anapangaka vile anataka. Serikali ni yako, kitanda ni yako. Unataka kwenda naye bedroom, you set yourself, do what you are supposed to do. Lakini siku moja mtanikumbuka what I've been telling you. Na watu wa Rift Valley tuweke peace. Tuweke peace. Wacha watu wote wafurugane, lakini tuweke peace. Naona huko watu wa Baringo wako na vita. Kipsigis wako kando. Nandi nini? Simurudisheni hiyo mambo wewe Faruku kuliko kurukaruka. Rudisheni hiyo watu kwanza. Wacha kurukaruka kutoka hapo naenda mpaka Central. Wakati nyumba yenu hapa inaungua. Siweke Kipsigis pamoja. Wewe ni Munandi. Weka na Wanandi pamoja. Weka Baringo pamoja. Sort out your problems. Wacha kutoka huko napeleka umaraya mpaka Central. Hiyo ujangili yako wachana naye, tunakujua. Na mkianza hiyo matusi mtafanya watu waanze kurudiana na kujipanga kuona sasa what about serikali nyingine ikikuja? Ile watu wako hapo wako wapi? Na nataka kukumbusha watu wa Central, utajiri wenyu haiko Central, utajiri yenyu iko Kenya mzima. So you need somebody can negotiate, somebody can have direction ya kuungana na watu wale wako Kakamega, wale wako Northeastern, wale wako Mombasa, wale wako Voi, wale wako Ukambani, wale wako pahali pale pengine, muweze kuungana on the sake of people in Rift Valley and diaspora. They want peace, they won't work with other tribes. Na mali yenu yote na utajiri yote iko huko. Hata kujipanga hapo milima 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 milima. Tena chama ni ya milima. Na wengine wanasema hao ndio watasema nani atasimama wapi, atasimama wapi. No. Mkuwe kama Matiba. Let the people decide whom they want. Usikuja mkatuwekelee watu tuanze kuwa na shida nyingine. This time hatutakubali kuingia kwa shida kwa sababu ya kabila, kwa sababu ya region. No. Lakini watu pahali wamezaliwa wajiunge, wakuwe pamoja, waungane pamoja. Niliona wale walikuwa wameangaziwa hapo ati hawa ndio wataweza kuwa alternative ya hii government. We don't want to talk about it now. Lakini as we are going, we are looking for the CVs. Tutaongea mambo mazito kwa sababu hata mule mtu anataka president, we want somebody who can put Kenyans together. Si mambo ya region ya kabila moja. Hakuna kabila moja itatengeneza serikali, lakini wote wanaenda kura za milima, kura za milima, kura za milima. Kura za milima zitakuwa na mwenyewe very soon, na tutaweza kujua direction iko namna gani, kwa sababu sisi sio wa milima, sisi ni watu wa Rift Valley, ni watu wa Nakuru County. We want peace. Tunataka kuungana na wale wengine wote tuweze kuwa na heshima pahali wewe ulipo, heshimu hawa na mpange na hawa siasa ya huko, ili muweze kukaa kwa njia mzuri, mali yenu ikuwe protected na muweze kufanya nafasi ya kufanya biashara na mambo mengine. Watu wa Central huwa wanakuja hapa kununua mashamba. Sioni mtu hapa akienda Central kununua mashamba, kwa sababu pahali kuna mwanya ya kuweza kukaa na kununua na kufanya kazi na biashara ni mambo ya Rift Valley na ni mambo ya Kenya mzima, Mombasa, wapi. We must be very careful ile siasa tunapiga. Tupige siasa ambayo ina mwelekeo, lakini kuweka kwa pamoja, mbebwa na broker, mpeleke pahali muuzago auction, my friend, that's a wrong direction. Let's have presidential candidates negotiate with the other people. God bless Kenya.